Kifo ni kifo, hakuna ujasiri juu ya kifo. Na ni mahali ambako kifo kilimtisha Yesu kiasi cha kwenda akamwambia Mungu pale kwenye mlima wa Gethsemane, pale Gethsemane, kwenye bustani ya Gethsemane, akamwambia, please may I change my address? Can I change my address please? Naweza nikabadilisha anwani yangu, mtume mwingine atakayekuja, lakini mapenzi yako na yatimizwe, kama ikiwezekana nisikinywee kikombe hiki, naomba uniepushe na kikombe hiki. Yaani alikuwa anakimbia kuwa yeye. Mabibi na mabwana, katika maisha ya kawaida, msongo au stress nyingi unazoweza kukutana nazo zinaweza zikakuondoa kuwa wewe na ukaishi kitu kingine. Katika mambo ambayo nimejiuliza maswali kwenye maisha yangu, ni watu wangapi ambao wanaweza wakazaliwa na wakaishi kwenye kusudi? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa aliandika kitabu kinasema My Life My Purpose. My Life My Purpose. Maisha yangu na maudhui yake, au maisha yangu na malengo yake. Ni watu wangapi ambao wanaweza waka overcome society challenges, maisha changamoto za kijamii, changamoto za kimaisha, changamoto za wanadamu, vikao vya wazi na vya siri, na hila za watu na hila za Wayahudi, na wakabaki kuzaliwa, wakabaki kwenye njia ile ambayo Mungu alikusudia, kama ambavyo imeandikwa, mapenzi yako yatimizwe na ufalme wako uje. Si jambo jepesi kuwa wewe. Mwambie jirani yako, sio jambo jepesi kuwa wewe. Watu walio wengi wanaweza waka escape. Even Jesus himself alifika mahali akataka kuescape life. Na wapo watu ambao ukiishi nje ya wewe kwa sababu ya mazingira unayokutana nayo, na kama hautakuwa wewe, hauwezi kuishi comfortable, hauwezi kuishi kwenye malengo yaliyokusudiwa. Na wakati mwingine ni gharama kubwa kuishi kuwa wewe. Watu wanaokuzunguka wasingetaka, wakubwa zako kazini wasingetaka, wenye mamlaka juu yako wasingetaka, watu pengine mliozaliwa nao tumbo moja wasingetaka. Hawataki uwe wewe, hawataki. Mazingira yatakutisha. Nature will challenge you. Asili itakusumbua. Ilimsumbua Yesu.